Kusema
Karibuni wachungaji usharika wa Kambala, na tendo hili litafanywa na Baba Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo, askofu wa Kaskazini na mkuu wa kanisa mstaafu. Kwa hiyo Baba Askofu, karibu fanye tendo hili la kutokea msingi wa jiwe la msingi. Bwana Mungu na
Nashangaa kabisa nikitazama kama ilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako.
nyota ngurumo roho yangu.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho waweze kulelewa pia kiakili. Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya wote ambao wamejitoa na kujitolea kwa ajili ya kazi hii njema. Tunakuomba Mungu umbariki kila mmoja kwa kadri ya mapenzi yako. Walinde mafundi watakaokuwa wanaendelea kujenga nyumba hii, ili kazi hii iwe la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ninaweka jiwe la pembe la shule hii ya msingi ya mfumo wa Kiingereza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Na Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Sasa tuelekee kule sasa kwenye jiwe la, tumeshasoma mistari ya ufunguzi ya kuwekaji jiwe la msingi. Sasa kwa mamlaka pia niliyopewa na kanisa na kukabidhi Baba Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo tendee tendo hilo la kuweka jiwe la ujenzi wa kanisa, jengo la utawala.
Asante sana. Tutulie tuombe tena. Asante Mungu Mwenyezi, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, jiwe hili la msingi. Amen.
Amen.
Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Sasa tuongozwe na tarumbeta tuendelekee kwenye
Sasa unaona chuma hicho? Unaona chuma hicho?
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninashukuru sana kwa wale mliozunguka kwa maandamano haya na kuweza kufika hapa kwa kuwasilisha msalaba huu. Hongereni sana kwa hilo. Haya, basi huu tukishamaliza kufungua nyumba hii ya ibada, basi wewe mama utatangulia na utaingiza msalaba huu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tutaupokea tena pale kwenye madhabahu.
Kazi.
Ni yako
Karibuni wachungaji.
Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na waliokuwa wakiuza njiwa.
Mungu uliyefungua na nyumba hii ya ibada sasa, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Basi tutulie tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunazidi kukuomba uwabariki wale wote. Na sasa nyumba hii ya ibada imewekwa wakfu kwa makusudi ya ibada kwa kazi ya Mungu. Na zibarikiwe kuta hizi zitakazolitukuza jina la Bwana Mungu wetu. Amen. Na ibarikiwe madhabahu hii ambapo sala zitatolewa, nayo sakramenti ya mwili na damu yake Yesu Kristo itakapopokelewa na wote. Amen. Na libarikiwe jengo hili lote, kwamba maovu yote na kelele za kidunia yasiwepo humu, wala uchafu na unajisi wa namna yoyote. Nalo kusanyiko la watu wako, e Mungu, wapate usalama chini ya mabawa yako. Amen. Amani idumu katika jengo hili siku zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi nyumba hii sasa imewekwa wakfu rasmi, na sasa tunaweza tukaingia kwa mpango uliowekwa kwa mashangilio tukimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Wageni waalikwa, ukifika hapo mbele ingia kulia kwako, unakaa upande wa kulia kwako. Trumpet tafadhali, karibu kwa wimbo.
Naomba wageni wote waingie, wageni waalikwa. Alafu kwaya zetu zote naomba ziingie isipokuwa kwaya ya Kambala. Kwaya zote ziingie isipokuwa kwaya ya Kambala, wenyeji. Tunaomba tuingie kwa utaratibu. Trumpet, karibu kwa wimbo watu wanapoingia.
Kwaya Uinjilisti kutoka Arusha wataanza kuimba, alafu kwaya pili kuimba wataimba kwaya ya maili 20, kwaya pili itaimba.
Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudia, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake kusema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba ushe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu wetu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Pia tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Sehemu kwanza. Mungu mwenye enzi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara.
La Bwana wetu Yesu Kristo, ninakutangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana akae nanyi. Ni nafasi ya kila mmoja wetu kumkaribisha jirani yake kwenye ibada hii, tukiimba wimbo namba 325, mahali ni pazuri, fungu la kwanza. Leo ni siku ya Bwana ya 8 kabla ya Pasaka. Aya ya siku yasema, ingekuwa heri leo kusikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
18 mstari wa 24 hata wa 28. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 24 hata ule wa 28. Nasoma katika jina la Bwana. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu wakamhimiza wakamwambia wale wanafunzi wamkaribishe. Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu, kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo. Amen. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Hali ikiwa tumesimama, na tuungane sasa na Wakristo wa ulimwengu mzima kuikiri imani ya Kristo, imani tuunganishwa sisi na Wakristo wote ulimwenguni, tukiri imani ile ya mitume tukisema, na muamini.
Watu wa Mungu, naomba tuketi. Wazee wa kanisa naomba.
Hapa natoka katika misitu hii. Kwa hiyo siku zote ukiniona na machachari huko inatoka katika. Asante sana. Geukia watu wako huko. Jamani, huyu ni mtoto wetu, ni mtoto Waziri Mkuu Edward Ngoyai Lowassa. Akasema baba alifanya kazi sana kujenga makanisa hata sio ya Kiluteri. Kama baba alifanya hivyo, kwa nini mimi nisifanye? Kwa hiyo amekuja kwa ajili ya kazi hii.
Baba Askofu Mameo, nikushukuru kwa kunipa hii nafasi ya heshima kuniita hapa mbele. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kutoka moyoni kwa kukumbukwa mimi na familia kualikwa kwenye shughuli yenu ya leo muhimu sana. Tunashukuru sana kama kanisa. Nilipokea wiki chache zilizopita, simu yangu ilikuwa na hitilafu kidogo, kwa nikapokea, nikaona namba inaita, lakini sikuwa nimeirudisha. Nikaona kwenye message kwamba inasema ni mkuu wa kanisa mstaafu Frederick Shoo na kutafuta, lakini nilipoona ile message nikajua vijana wa siku hizi na mambo ya kutapeli mitandaoni, nikajua nataka kutapeliwa. Sikutegemea mimi kijana mdogo Fredi kupigiwa simu na mkuu wa kanisa mstaafu. Nashukuru sana kwa heshima ulionipa. Kaskazini ambao walikupatia gari nzuri sana ya kustaafu. Baba Askofu, nakumbuka kipindi kile wakati wa siasa tukiwa upande wa pili, maneno yako yalikuwa siku zote ya kutufariji na kutufariji sana. Tunakukumbuka sana Baba Askofu Shoo. Lakini nimesema kuhusu gari makusudi kwa sababu mwezi wa 7 Baba Askofu Mameo naye anastaafu. Kwa hiyo tutarudi tena hapa hapa tuhakikishe tunampa zawadi ya heshima Baba Askofu Mameo. Na nakuomba msaidizi wa askofu wa dayosisi hii, mkuu wa jimbo, wachungaji, msisite kutuita. Nasema hivi kwa sababu Baba Askofu Mameo ametumia nafasi yake ya kumtumikia Mungu kuipigania hii jamii kweli kweli ya wafugaji. Ametupigania, ametuheshimisha Tanzania na nje ya Tanzania. Saa nyingine jamii yetu tunaingizwa mkenge na watu ambao ni wanakuwa madalali, wanajifanya wanajua jamii yetu, lakini hawajui imejengwa vipi ili kwenda kutugombanisha na serikali. Ni watu wa hovyo. Tuna viongozi wa imani kama hawa, kama Baba Mameo, ambao wametushika, wakituita siku zote tutakuja kuwapigania kwa nguvu zetu zote. Baada ya kusema hayo, Baba Askofu, mimi nimekuja kutoka kijijini Monduli, nimekuja na salamu za mama mzazi, Mama Regina Lowassa, hajaweza kufika, lakini na wadogo zangu pia Pamela, Dr. Ada, Kichiko, Dr. Ada, Bob na Richard, wote wanakusalimia. Nimekuja kwa niaba ya familia. Nipo na babangu mdogo, baba mdogo George yuko nje na
Kama anaweza kuja aje tu.
sawa, naona tena kama ametoka nje atakuja.
Askofu Jacob Mameo na Baba Askofu Dr. Shoo, imempendeza Mungu kwamba siku ya leo niwe sehemu hii. Ni kwa mara ya kwanza mimi nafika Kambala, yote kwa ajili ya baraka na kumtukuza Mungu. Mimi natokea taasisi ya Maendeleo Benki. Maendeleo Benki ni taasisi ya kanisa iliyo chini ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Pokeeni salamu za board na management ya Maendeleo Benki, lakini kipekee salamu kutoka kwa Dr. Alex Malasusa ambaye ndiye mlezi wa taasisi na ndiye askofu ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani, lakini kipekee kwa nafasi yake ya mkuu wa kanisa la KKKT. Asante sana Baba Askofu.
Bwana asifiwe. Kuna
Lemomo ni Mrs. Urasa, niko pamoja na kanisa. Sasa hivi natumika Kibaha DC kama mdhibiti mkuu ubora wa shule, lakini pia nyumbani kwangu ni Morogoro. Karibuni sana.
Shukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo ambao kwa kweli ninamshukuru Mungu. Baba Askofu, sio muda mrefu tulikuwa hapa mwaka jana mwishoni karibu karibu, lakini kuona hali ya kutufikia, Mungu akubariki sana baba kwa ajili ya juhudi hii kabisa. Kazi ni kubwa sana, na Mungu aendelee kutia nguvu pamoja na wanakambala wote.
asante jana, huyu mama yetu.
Rwezimula. Nimeokoka na mpenda Yesu, lakini pia nimefurahishwa na kundi la vijana. Ninaamini nyinyi ni wanaukwata na mimi pia nilikuwa mwanaukwata. Kwa hiyo ninawatia moyo mwendelee kumtumikia Mungu. Mimi ni daktari pale Mloganzila Muhimbili, lakini ni mratibu wa chepo ya HCF. Maana HCF ni Healthcare Christian Fellowship International. Kwa hiyo tunaendelea kumtumikia Mungu mahali petu pa kazi. Wito wetu mkuu, Mungu anasema enendeni mkafanye wote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo huo wito tunaendelea kuutumikia mahali petu pa kazi. Kwa hiyo ndani ya hospitali ile tuna madhabahu ya Wakristo wote. Ukifika pale usisite kufika kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukifika pale ulizia mama mchungaji. Mimi ni mama mchungaji, ila sio kwamba nimeolewa na mchungaji, hapana. Nimejulikana hivyo kwa sababu pia nimechukua masomo ya Bible School, ninaelewa taratibu za kumtumikia Mungu, lakini pia niko katika